Hello, welcome to my channel. Sasa hivi mi pilika pilika zangu za kuscroll pale mtandao nimekutana na vida fulani hivi ya katoto kadogo
Kwenda kucheck landi na vifuli sita.
Aro.
Ananishokeja nadai kutinga, nataka nisafishe kimalizo. Ai, situlielewa na mande hapana, akili nimebadilisha.
Hapana. Badilisha.
Wasafishe bitangu nadai kuingia, nikaenda kwa jirani nguya upenda bia, akanishokea.
kama miaka 5 ama miaka 4, mtoto tu ameanza kuongea hivi. So alikuwa anaimba ngoma za Toxic Lyrikali na ni mwerevu design, amemaster line zote za Toxic Lyrikali, then yeye anaipeleka tu na pace yake. So at first juu haina beat, so at first sikuwa najua huyu mtoi anaimba ngoma ya Toxic. Na juu kwanza anaimba design nyingine genje hadi kuliko Toxic. Unaona, so hii inaonyesha kuna zile matalanta tu wasee huzaliwa nazo, zingine si lazima watu wafunzwe ama wafanye nini. Juu kijana ako 4 years old, akienda sana ni 5, but tena si ngoma moja anaimba, ni almost tatu zote za Toxic. Hizo mistari zote sijui hizo masheng amezimaster zote. Unaona, so imekuwa na mixed reaction hiyo vida. Kuna watu wanasema aende studio, kuna watu wanasema aende shule, kuna watu wanasema naona mixed reaction tu from the whole country. Unaona, but according to me hiyo ni talanta ingine great yenye haifai iachiliwe. So kijana kama huyo anaweza chukuliwa aandikiwe mangoma zake. Unaona, since yeye ashaonyesha ako na ile art ya kucram na art ya kuimba, aandikiwe mangoma zake specific zenye zina flow hivyo kama za Toxic, but wana change tu vitu 1 2 1 2 na career yake inaanzia hapo iende ikiendanga. But huyo mtoi ni mnoma sana. Adios.